Nasuka nani mkeka.
Piga Bwana Yesu makofi awalipii kodi. Au unalipia kodi makofi? Toka, fanya haraka. Fanya haraka mama, unaringa. Toka kwa jina la Yesu. Upesi. Mtumishi wa Mungu. Mungu anaenda kukutendea muujiza. Mungu anaenda kukutendea muujiza.
Amen. Amen.
Usiogope.
Amen.
Umemuita Mungu kwa muda mrefu.
Amen.
Hautakufa kwa magonjwa.
Amen.
Waumwa.
Ndio.
Unaumwa.
Ndio.
Mungu anaenda kuingilia kati maisha yako.
Amen.
Usiwe na hofu. Naumwa nini?
Alfa.
Leo ni mwisho. Hata kama ni ugonjwa wa kifamilia, Bwana Yesu anaponya.
Amen.
Usiwe na hofu.
Amen.
Usiwe na hofu. Kacheka. Sasa nabii, hii inawezekana. Ndio, kwa Yesu yote yanawezekana.
Amen. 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 Amen.
Wewe ni mtumishi wake, hawezi kuacha ufe kabla ya wakati. Uliwahi kutumikia Mungu?
Ndio.
Wewe ni mchungaji.
Ndio.
Pigia Bwana Yesu makofi. Oh. Mungu amekuhurumia kabisa.
Amen.
Anakuponya na kukupeleka kwenye kiwango kingine cha kuchunga.
Amen.
Oh, hautafunga macho yako kwa aibu.
Amen.
Wale wote wanaotaka wafungue utawafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu anauachilia kwako leo.
Amen.
Usiogope tena. Hata uchumi wako atatengeneza mwenyewe.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi. Uende na amani. Una mme?
Ndio.
Una watoto?
Ndio.
Oh, ukuwahi kupata watoto?
Hapana.
Ukuwahi pia kuwa na mme?
Mimba ziliharibika sababu ya uvimbe.
Oh. Njoo dada, njoo. Nimesema uondoke, umwachilie msichana. Toka! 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 Na kurudisha chini ya bahari. Ingia chini ya bahari. Ingia! Toka. Atazaa tena ataolewa. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Toka. Toka! Ni mali ya Yesu. Umekaa muda mrefu. Toka! Ni mali ya Yesu. Ondoka! Fanya! Usiwe na hofu. Umekuwa na huzuni ya miaka mingi.
Kweli.
Ukimlilia Bwana, Mungu, kwa nini maisha yangu yako hivi?
Kweli. Kweli.
Mungu, kwa nini mimi nimeishi maisha kama mtu niliyeachwa?
Kweli.
Hata wewe Mungu anakurudishia furaha.
Naamini.
Mimi naona unasukasuka vitu wewe, unasukasuka. Mikeka unasukasuka.
Ndio.
Vitanunulika.
Asante.
Usilie, usiogope.
Ndio.
Leo anakupatia kibali.
Amina.
Toka! Roho ya uchungu na mateso ya muda mrefu. Kuanzia leo ataishi. Uende na amani. Nimekuita hapa nikwambie wewe ni tajiri. Hata kama zile pesa uzioni.
Amina.
Mwakani mwezi kama huu utaongea lugha nyingine.
Achie, huyu ni mali ya Yesu. Sirudi tena kwenye mwili. Atafunga ndoa na atazaa watoto. Nenda, uko huru. Bwana asifiwe.
Amina.
Sema milele amina. Mume wako ajambo?
Ajambo.
Sasa hivi mnaongea?
Tunaongea kidogo kidogo.
Leo naenda kung'oa ili aweze kukutunza.
Ndiyo.
Akutunzi.
Ndiyo, ni kweli.
Akupi fedha.
Ni kweli.
Na pesa anapata. Si mapenzi ya Mungu wewe uuzeuze vitu ndio uishi.
Ndiyo. Ni kweli.
Lile vazi walilokuvisha na mimi nakuvua. Inua mikono yako juu.
Amina.
Maana kila unapolala unajiona umefunikwa na kitu cheusi. Yuko mtu anakuja anakufunika. Sio nani anakuja kunifunika?
Ni kweli.
Haya, wewe unayemfunika, toka kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Fanya haraka. Toka, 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 toka. Hapana kumshika. Toka, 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 mwache ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Rudi kwenye miti, kwenye maji, kule ndo kwako. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza, achia hiyo ndoa. Na leo usije kumwingilia tena kwa jina la Yesu. Unasoma?
Hapana.
Unafanya nini? Mungu anaenda kukupatia kazi, lakini uwe mwaminifu. Anielewe. Njoo mama. Unachanganyikiwa?
Hamna.
Unachanganyikiwa?
Siku zingine.
Siku zingine hata sasa ulipo una maumivu makali ya moyo wako.
Na kweli.
Kila mtu uliyemwamini amekuumiza.
Kweli.
Hivi ninavyoongea na wewe na kuona peke yako. Unajihangaikia peke yako.
Kweli.
Na umechoka.
Kweli.
Sasa mimi nakwambia umechanganyikiwa na naambia mara moja moja. Nenda, umeshapata kazi. Toka! Acha maisha ya msichana apate kazi. Hey, toka. Huyu ndo achanganyikiwe huyu. Huwezi kudanganya kwa nabii. Kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye anafungua. Inua mikono yako juu. Nataka umalize shule. Amen. Umekula nini leo? Leo na maumivu makali kwenye kiuno chako. Kama uongee kwa nguvu na kufukuza, afu niekeni fimbo.
Kweli.
Mbona mnaniwekea fimbo?
Sawa. Tutaweka.
Mpiga picha kumbe ni mkali. Njoo dada. Na mikono yako juu. Pepo uliyesumbua maisha ya huyu mwanamke uliyemwoa miaka 10 iliyopita, kwa jina la Yesu. Toka, fanya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haraka. Hapa. Umelala uko hivi.
Kweli.
Pepo uliyeshika kiuno, uliachia kichwa ukaingia kwenye kiuno cha msichana, ondoka kabisa kwa jina la Yesu. Wewe unayezunguka kwenye mwili wake, toka. Fanya haraka. Wewe Chini. Toka! Fanya! Ujambo. Ukilala kuna mwanaume anakuja na tasbihi.
Ndio. Ndio.
Anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaitwa nani?
Salima.
Salima, amka amka, nimekuja, nimekuja. Ukifungua macho unamuona.
Ndio.
Tung'oe kwa jina la nani? Pepo, nimesema mwachie huyu mama. Ondoka! Ni mali ya Yesu. Toka. Toka! Toka. Fanya haraka. Achia kizazi chako. Toka sehemu za siri, toka. Toka. Fanya haraka. Toka sehemu za siri, umekaa muda mrefu. Mwachie. Wewe unayemletea uchungu. Nimesema ondoka. Fanya haraka. Fanya haraka. Sasa huyu anaitwa, huyu anayekuja huyo.
Ndio.
Sema tena. Huyu mama analeta raha ya kumpatia wanaume. Huyu msichana njoo, mdada njoo. Huyu Sharifu ndio anaharibu maisha yako, inua mikono yako juu.
Ndio.
Sharifu, kabla sijahesabu 1 mpaka 3, haya, rudi Zanzibar. Toka! Fanya! Mwacha arudi, mwacha arudi, fuate nyuma. Hapana kumzuia.